Yanga ametengeneza ilikuwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo anatupa nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile MVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kama imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Bao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kama imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Bao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Yanga ametengeneza ilikuwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo anatupa nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile MVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.
Yanga ametengeneza ilikuwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo anatupa nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile MVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kama imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Bao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kama imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa, tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana.
Wao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Yanga ametengeneza kwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile UMVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.
Yanga ametengeneza kwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile UMVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kwamba imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Wao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
Semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Wote wamepona, wako vizuri na ratiba haijakuwa kwamba imekuwa tight sana, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa tunapata sare. Kwa hiyo ni football, yani imetokea siku ya kufungwa tuko kamili. Tuna wachezaji wote, hakuna mchezaji mmoja ambaye amepata majeraha. Kwa hiyo sisi tumeichukua hiyo kama sehemu ya mpira na tunakwenda kufanyia kazi mapungufu yaliyoonekana. Wao tupo kwenye kilele cha msimamo wa ligi, kilichopungua ni gap kati yetu wa kwanza na wa pili, na hiyo ni kama watashinda kwenye michezo yao. Kwa hiyo tupo kileleni sasa, ni funzo kwenda ku maintain hiyo nafasi tupate matokeo mazuri inshallah.
semaji, unaizungumziaje performance kwanza ya leo ya Prince Dube? Lakini
Yanga ametengeneza kwa anamwangukia yeye kama striker na alikuwa anashindwa kuitumia. Kwa hiyo nyakati nzuri, wakati fulani anafunga magoli, inavyokuwa nyakati mbaya anakosa magoli, maana yake tunaendelea kusimama naye, tunaendelea kumpa moyo, itakuwa bora inshallah na tutapata matokeo mazuri. Bado tunaamini ni mshambuliaji mzuri ambaye anaweza kutufikisha pia katika nchi yetu ya ahadi tukaletea ubingwa wetu.
Allan Okello amezidi kuwaka kweli kweli, ni kama vile UMVP unamnyemelea hivi.
Yes. Bahati mbaya sana kwa Allan Okello, performance nyingine nzuri leo, lakini story kubwa inakuwa Yanga akapoteza mchezo. Yes. Ingeweza kuondoka leo na tuzo yake man of the match, Yanga imeshinda, ingekuwa story nyingine nzuri, lakini kwa bahati mbaya hajaweza kuondoka na story yake nzuri ya kushinda mchezo. Kwa hiyo hili limekwisha. Performance za mchezaji moja moja hazina maana tena kwa sasa hivi kwa mchezo huu, tuna focus mchezo unaofuatia na inshallah tutakuwa kwenye nafasi nzuri.
Kila la heri.